Mbele yangu ni Tina, mke wa Kevin, ambaye kwenye tamthilia analilia mapenzi. Awamu hii ni King'ang'a, ukisikia King'ang'a ndo Tina mwenyewe, nipo naye tunazungumza naye. Tina, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umependeza.
Kawaida.
Mimi Tina sije kukukuta unatoka kwenye party. Hebu ukitaka siku unatoka kwenye party, ni kipi unakizingatia kabla hujatoka kabisa?
Nazingatia kwanza kodi, mavazi.
Unazingatia?
Kodi ambayo ni mavazi.
Yaani kipi ambacho siku ukitoka huwezi lazima ukibebe, yani lazima huwezi kukiacha, unaondoka nacho?
Pochi muhimu.
Vitu gani unaweka kwenye pochi, vitu vya kwanza?
Kama perfume, lipstick na vitu vingine pia vya kiwanawake.
Lazima viwepo.
Of course.
Tina, mimi na kwanza nikupongeze kwa kazi unaoifanya. Kuna vitu umevizidi kuviswitch kutoka kwenye season za kwanza na mpaka sasa hivi kwenye hii tuliopo. Kuna vitu umevibadilisha sana. Ni kipi ambacho Tina ukitazama tamthilia hii unakiona kabisa kimebadilisha career yako ya sanaa?
Vitu vingi sana.
Kabisa.
Ndio.
Watu wakikutazama Tina wanakuona kama ni mwanamke fulani ambaye yani miaisho, mtata hivi kwenye maisha yako inaulisia hii.
Hapana, katika maisha yangu ya kiuhalisia sipo hivyo. Yaani Tina kwenye movie na Tina ambao ukimkuta sasa hivi ni watu wawili tofauti.
Awamu hii umerudi sasa kwenye nyumba na wewe sio mama mjengo tena. Ila Loveness anaendelea sasa hivi umerudi kama una mapepe fulani. Umeisha kiswitch tena, Loveness anataka naye kuoneshe sasa.
Mimi bado ni mama mjengo kwa sababu mimi bado ni mke halali wa Kevin.
Kwa hiyo uachiki.
Siwezi kuachika kwa sababu bado nina karatasi za talaka na hazijapelekwa mahakamani. Kwa hiyo mimi bado mke wa halali wa Kevin.
Jamani, tukiliona jicho la Tina hapa, mbona kama kwenye maisha halisia ndio Tina yule yule sinayemjua.
Amna bana. Tina kwenye movie ni tofauti na Tina ambaye namuona hapa pia ni tofauti.
Inauhalisia kweli ndio una tofauti?
Utofauti upo tena mkubwa sana tu.
Tina, kwenye maisha yako ya uhalisia ukiwa umekaa nje ya unaangalia sasa tamthilia, labda umekaa nyumbani uko na familia, huo unaweza ukakaa tamthilia yako mnaiangalia, mama woga anakuambia vipi ama baba, marafiki?
Ndio, nishawahi kukaa na familia yangu wakaniambia nina roho mbaya, lakini nikawaelewesha na wao wanafahamu kitu gani ambapo mimi nafanya. Kwa hiyo niwaelewa pia.
Ila Tina wewe muongeaje sana?
Amna, sio muongeaji, ni mchangamfu, lakini sio kama naongea sana, yani mchangamfu, napenda sana kuchangamka.
Tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi ni tamthilia ambayo of course watu wamekupa nafasi kubwa ya kukutazama wewe sana. Ulikuwa ukitazama ile tamthilia ulitamani leo hii ingefikia kama hapo ulipo?
Ndio, nilikuwa natamani ifikie hapa ambapo nilipo. Na hata hivyo imefika sehemu ambapo sio kidogo sana, sio kikubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo unaweza ukasema tamthilia hii imekuja kubadilisha kitu kikubwa kwenye sanaa yako.
Ndio.
Tina huyu tulionaye hapa na Tina ambaye kabla hajaonekana kwenye tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi kuna tofauti.
Yaani sijakuelewa?
Tina huyu tulioko naye hapa sasa hivi, Tina maarufu, na Tina ambaye hajaonekana kwenye tamthilia kipindi cha nyuma, kuna tofauti. Tunaweza tukaona kuna mabadiliko tumeyaona
Mabadiliko nahisi wenyewe watazamaji mtakuwa mmeyaona.
kwenye industry yako, yani unasema kwenye kari ya uigizaji, yani unaona nilipotoka nilikuwa kuna vitu nilikuwa sija prove, lakini sasa hivi kuna vitu nimeviongeza.
Of course.
Kuna vitu gani ambavyo ukikaa unasema hiki nimekiongeza kutoka before mpaka sasa hivi hapa nilipo?
Nikipewa sini nacheza kwangu mimi nacheza kiuhalisia kwamba nikiambiwa nifanye hivi na director wangu nafanya. Kwa hiyo naona nimepiga hatua. Kwa sababu zamani sikuwa hivi, lakini kwa sasa hivi nimeimprove, nimesogea. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Kuna Kevin, kuna Dennis, ni mtu gani waga una enjoy sana ukipangwa naye kwenye kasi moja kucheza?
Yaani kuenjoy kivipi?
Yaani unasema mimi nikicheza na huyu hapa na tunaua sana.
Na Kevin?
Why Dennis utaki, why Dennis ui sana?
Amna, naua. Unajua kuna mtu ukipangwa naye, yaani kuna kuua na kuua zaidi. Kevin naua zaidi. Lakini pia Dennis naua. Hivyo yani.
Hivi kuna mwanamke unaweza ukasingizia mimba ili kuna kitu ukipate kwa mwanaume?
Ndio.
Wewe unaweza ukamsingizia mwanaume kuwa na mimba ili kuna kitu ukipate enda kuzidi kukupenda, ama kuna kitu unakuwa na target kwake zaidi?
Kwa maisha yangu ya kiuhalisia siwezi Kumsingizia mwanaume mimba. Lakini kwenye movie nafanya kwa sababu director anataka nifanye hivyo, kwa hiyo sina jinsi, lazima nifanye hivyo.
Wanasema umerudi na plan B kwenye familia. Wanaitazama sasa hivi Tina umerudi na machepere, mapepe. Tina yule wa zamani uliokuigiza kwenye tamthilia mwanzo na sasa hivi kwenye hii tamthilia ulipobadilika kutoka kuwa na roho mbaya sasa hivi umekuwa na mapepe. Ni wapi ambapo unapatia, kwenye roho mbaya ama kwenye kuwa na mapepe?
Napatia pati ya roho mbaya, naipatia sana.
Na unaipenda.
Naipenda kwa sababu ndo mwandishi kaandika hivyo, director kasema nifanye hivyo, kwa hiyo nakuwa sina jinsi, lazima niipende.
Leo nataka mimi uambie mashabiki zako. Wanakuwa wanasema Tina una roho mbaya. Tina kweli una roho mbaya kwenye maisha yako halisia?
Hapana. Nataka niwaambie mashabiki zangu kwamba Tina hana roho mbaya, ni mcheshi, mcha Mungu, yani ni mtu ambaye anachangamka na kila mtu, anaongea na kila mtu. Hivyo yani, wasinifikirie vibaya wala wasinifikirie tofauti.
Wakenya wanakumind, lakini
Ndio ache kunimind, ile ni movie tu.
una kipi ambacho unaweza kuambia Wakenya? Kwa sababu comment nyingi nikipita kwenye Dota nakutana na Wakenya, alafu wanakuandama sana wewe. Wakenya wana kipi unaweza kuambia?
Wakenya ndugu zangu jamani, ile ni movie. Alafu mimi tu ni kama nimepangwa kwa ajili tu ya kufikisha ujumbe kwa jamii, kwa hiyo ndo nafikisha kwa namna hiyo. Mnaniona nina roho mbaya, nina machepele, nina mdomo na kwa sina nidhamu. Yote hayo nafanya kwa ajili ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo wasinifikirie vibaya.
Hivi kuna muda ushawahi kutamani labda ingekuwa ni njia sana sasa una familia kama familia yako ndio ingekuwa ni familia ya maisha halisia. Ushawahi kusema ningekuwa na familia kama hii kwa future ungekuwa naitazama mngekuwaje sasa? Maana baba ruksa, mama ni kama mama anamchonga kia familia kama ile ya kwako kwenye movie, kweli kwenye maisha halisia.
Sijakuelewa?
Yaani familia unaocheza nao kwenye tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi, kuanzia mama, baba na wewe, ni familia ambayo inaonekana kama imekaa ki drama drama. Kila mtu ana mipango yake, mama ana mipango, baba ana mipango. Kwenye maisha halisia, ushawahi kuishi kama ingekuwa ni familia yako kwenye maisha halisia, ni kipi ambacho ingekuwa kinakuja kwenye akili yako?
Hapana kwa kweli. Mi familia yangu haipo hivyo kabisa.
Ulitamani kuwa na baba kama yule au mama kama yule?
Sikutamani kuwa na baba kama yule au mama kama yule, kwa sababu hawanifundishi mimi maadili kwanza. Yaani hivyo sitamani kuwa na wazazi kama wale katika familia yangu.
Tina, kwenye maisha halisia umeishi na baba na mama kwa pamoja?
Hapana, naishi na mama.
Lakini kuna vitu unavisema kama Tina umevibezi sana kutoka kwenye malezi yako, ina ukweli?
Sio kweli.
Yaani kama ukiongea watu wanakusikiliza, yani inaonekana kama ni mtoto fulani nyumbani ukiongea watu wanakusikiliza wewe. Ina ukweli?
Hapana. Sio kweli.
Kipindi unaanza tamthilia ushawahi kuniambia ukuwa ukienda kwa baadhi ya watu walikuwa wanakucheka, wanakudharau, wanakuambia ufiki popote. Leo mimi nataka uambie kitu ambao walikucheka mwanzo wakasema ufiki popote, na leo Tina ni star, Tina unajulikana. Una kipi unaweza kuambia wale kucheka mwanzo, ufiki popote, kila siku na mabegi unaenda kushuti na movie hazitoki?
Nawaambia tu alipango la Mungu lazima litokee. Yaani hata kama wamenisema kiasi gani, lakini mimi namwamini Mungu kwamba sanaa yangu au kipaji changu kitanifikisha sehemu ambapo sehemu yenyewe ndio hii hapa sasa hivi watu wanaitazama, wananitazama mimi sasa hivi. Mimi sasa hivi ni star, najulikana na watu tofauti tofauti. Naweza nikaenda Kariakoo watu wakanikimbilia Tina, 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 na yani na enjoy na feel kwamba yani nishakuwa kama kina Wema Sepetu. Yeah.
Loveness ni mtu ambaye unacheza naye. Unaweza kuambia Loveness ni mtu wa design gani kwenye maisha halisia mkiwa nje ya movie, ni washikaji ama sio washikaji?
Ni washikaji
Kabisa, na Loveness ni washikaji wa karibu.
kabisa, ni washikaji, tunaongea vizuri, tunapiga story vizuri.
Hadi vitu vyenu mnashare pamoja.
Of course.
Na watu wakisema, watu wanasema kwa Loveness na Kevin wako kwenye mahusiano. Ina ukweli? Hajawahi kukudokezea labda Kevin anatuma anataka usajili?
Hapana, sio wapenzi, bali ni tu ni mtu na bosi wake wanafanya kazi. Ukiachana na nje ya mtu na bosi wake, ni mtu na friend wake. Basi mimi hiyo ndo najua.
Tunapoelekea mwisho wa hii interview, nataka kitu kimoja umwambie Kevin ambacho kabisa unahisi hujawahi kumwambia, ila leo unataka kumwambia kwa sababu ni mtu ambaye amekuweka kwenye sanaa, umejulikana. Ambacho unahisi hujawahi kumwambia Kevin, leo nataka akakitazame, yaani asimwambie live, akaone mwenyewe kwa umemwambia.
Tina jicho hiyo.
Ni vingi au niongee kimoja?
Nataka tu hata kimoja tu.
Okay. Sitamani kuto kufanya naye kazi tena. Natamani nifanye naye kazi yani kila muda, yani kila day. Yani kila siku. Yes.
Waambie mashabiki zako ambao wanajua Tina una roho mbaya. Tina ni mtu ambaye ni miaisho. Ambacho unaweza kuambia mashabiki zako wa mwisho.
Tina sio miaisho. Tina anawapenda sana. Anawakubali sana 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 sana. Na mimi pia nawakubali na nawapenda kwa sababu bila wao nisingeweza kufika hapa wala nisingekuwa Tina sasa hivi hapa. Kitu cha mwisho cha kuambia kwamba nawapenda sana. Sana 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 yani.
Neno moja kwa Director Bax ambaye leo ni happy birthday yake na pia ni mtu ambaye anahusika kuhakikisha nyewe mnang'aa, mnawaka, mnapendeza, mnaigiza vizuri. Kitu cha mwisho ambacho unaweza kuambia Director Bax
I enjoy siku yake ya birthday.
ndio hicho tu.
Yes, yani I enjoy, yani ni muda wake sasa wa kujiachia, wa kuenjoy, ndo siku ya leo.
Mimi Tina nakushukuru sana.
Na mimi pia nakushukuru pia.
Asante.
Haya.
Cha mwisho, sorry. Kuna mtu angetamani kujua jimbo liko wazi ama limewaiwa.
Mimi tayari na mpenzi wangu.
Pengine watu wangetamani ili kuthibitisha hilo, hata herufi ya jina la mwanzoni la katikati ulitaje tu, ili waamini kwamba Tina jimbo lake limewaiwa. Herufi ya katikati tu.
Mimi nahitaji lote. Anaitwa Abdalla.
Abdalla.
Abdalla nani?
Na mna muda gani katika uchumba?
Tuna miezi mitano.
Mitatu.
Mitano.
Pia ni msanii.
Amna.
Na
Wewe huwezi kudate na msanii kabisa.
Eh?
Huwezi kuwa na mahusiano na msanii.
Siwezi kuwa naye kwa sasa kwa sababu na mpenzi wangu ambaye ndio ninayowatajia.
vigezo gani ambavyo wanavyo wanaume wengine wote ambao walishakutongoza hawana kabisa?
Yaani vigezo ambavyo wanao wanaume waliopita au naye sasa hivi.
Yaani kwa wanaume wako wote ambao ulishakuliti nao au waliokutongoza, yaani jamaa na vigezo fulani vya ambao wanaume wengine wote hawana au walifeli kuwa navyo.
Niliokuwa nao walikuwa hawana vigezo hivi kwamba hawanisikilizi, hawanipendi, hawanijali hivyo. Lakini nilompata sasa hivi ananijali, ananipenda na mimi hivyo, ananipenda na ananijali. Nampenda na yeye ananipenda pia naamini.